Mtakumbuka kwamba tarehe 14 mwezi Julai mwaka 2018 alitengua uteuzi wa aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa NSSF Profesa Godius Kahyarara na kumteua Bwana William Erio kuwa mkurugenzi mpya wa shirika la hifadhi ya jamii, yaani NSSF. Sasa kwa msingi huo huo na kwa mamlaka ambayo mimi pia ninayo kama waziri mwenye dhamana ya masuala ya hifadhi ya jamii nchini, na kwa mujibu wa aya ya 2 kifungu kidogo cha kwanza cha jedwali la sheria ya NSSF, lakini vile vile ninasoma kifungu hicho pamoja na kifungu cha 48 cha sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza, na mimi ninatangaza kuivunja bodi ya wadhamini ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii, yaani NSSF. Mheshimiwa Rais alianza kwa kutengua uteuzi wa mkurugenzi wa shirika hilo, na mimi navunja rasmi bodi hiyo. Na ninapoivunja hiyo bodi, vile vile natengua uteuzi wa wajumbe wote wa bodi hiyo kuanzia tarehe 24 Julai 2018. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa mujibu wa sheria anayo mamlaka ya uteuzi wa mwenyekiti wa bodi, na kwa mujibu wa aya ya 2 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo cha A ya jedwali ya sheria ya NSSF, Mheshimiwa Rais ameridhia kutenguliwa kwa uteuzi wa mwenyekiti wa sasa wa bodi hiyo ya wadhamini kuanzia tarehe 24 Julai mwaka 2018. Kwa hiyo taratibu nyingine za uteuzi wa bodi mpya zitaendelea kufanyika kwa mujibu wa sheria. Sasa lengo kuu la mabadiliko haya ni kuhakikisha kuwa shirika hili linaimarishwa zaidi katika kusimamia mwenendo mzima wa kila siku wa utendaji kazi wa shirika, lakini ikiwemo zile kazi za msingi za kuongeza wanachama, kukusanya michango, kulipa mafao ya wanachama kwa wakati na kusimamia ipasavyo shughuli za vitega uchumi kwa uzalendo na kwa weledi.